Na mtazamaji, zimetimu saa 12 kamili saa za Afrika Mashariki. Natumai umekuwa na wikendi njema na Jumatatu yako imekuwa salama. Kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwa taarifa uzipendazo za Jukwaa la KTN, ambapo hii leo jinsi ambavyo unakuwa umefuatilia matukio ya hii leo ni kwamba chama cha New Ford Kenya sasa kinapanga kuvunjiliwa mbali ili kujiunga na chama cha Jubilee Alliance Party. Je, nini ambacho kimesababisha hayo? Katika maoni yako tunakushirikisha katika mjadala wa leo ambapo tunakuuliza, je, unadhani kwa kuvunjilia mbali chama cha New Ford Kenya ili wajiunge na JAP kutasaidia katika kuvutia kura za eneo la magharibi? Je, unadhani kwa kuvunjilia mbali chama cha New Ford Kenya ili kujiunga na chama cha JAP kutasaidia Jubilee kuvutia kura za eneo la magharibi? Kushiriki sehemu yetu ya maoni yako ni rahisi. Tutumie maoni yako kupitia nambari 22155. Unaweza kuwasiliana nasi kwa njia ya simu. Unaweza pia kutufikia kupitia mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu au @KTN News, ambapo hii leo tunaye kinara wa chama hicho ambaye pia ni gavana wa kaunti ya Bungoma, Kenneth Lusaka. Hujambo?
Si jambo.
Mmeamua sasa kuingia katika JAP vizuri kabisa sasa.
Sio hata JAP, ni Jubilee Party, yani JB.
JP. Oh, si Jubilee Alliance Party sasa.
JP. Sio Jubilee Alliance Party ni
Alliance ilienda wapi? Kwa sababu tulikuwa tunajua ni JAP.
hapana, hiyo ilikuwa ni walikuwa wanajaribu jaribu. Unajua hata Jubilee Party yenyewe haijabuniwa. Ndio sasa vyama vinaanza kujipanga kujipanga ili tuchangie, alafu Jubilee Party iweze kubuniwa.
Hilo limefanyika kutokana na ule msukosuko wa kisiasa ambao unashuhudiwa eneo la magharibi, ama ni uamuzi ambao ulikuwa umechukuliwa awali?
Ni tulikuwa tunaongea ongea tukijadiliana, lakini pia tumeona umeona kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea wakati huu ya kisiasa. Watu wanaendelea kujipanga kwa mnajili wa kura za 2017. Kwa hivyo tukaona sisi tumekuwa tunafanya kazi tayari na Jubilee, na kama tumekuwa tunafanya kazi na tulikuwa tunafanya na serikali ambayo Jubilee ilitengeneza serikali.
Naam.
Kwa hivyo wakati wamesema kwamba wanataka vyama ambavyo vilikuwa vinafanya kazi pamoja, kila chama kiweze kuona vile inaweza kuvunja chama chao alafu tuunde chama kimoja. Ndio tumeanzisha hiyo safari leo. Na safari hii ya leo ya kwanza ni National Executive Council ambayo imekutana na kusema kwamba wana nia ya kuweza kuvunja chama cha New Ford Kenya.
Naam.
Kwa
Shikilia hapo. Usiwape asali yote, nataka baadaye wategee ili waweze kupata uhondo kamili kwenye sehemu yetu ya swala nyeti.
asante. Asante.
Karibu sana.
Asante.
Gavana Ken Lusaka ndiye gavana pekee ambaye ni kiongozi wa chama.
Kabisa.
Hey, nakwambia iwapo una swali lolote kuhusiana na kaunti ya Bungoma na utendakazi wa gavana Kenneth Lusaka, tuelekezee maoni yako na tutayajadili katika sehemu yetu ya swala nyeti. Lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo. Baraza la chama cha New Ford Kenya laafikiana kuvunja chama hicho na kisha kujiunga na chama cha Jubilee Alliance Party. Viongozi wa mataifa wanachama wa IGAD wakutana kujadili suluhu kuhusu vita ambavyo vimezuka upya nchini Sudan Kusini. Na kwenye swala nyeti tunadadisi iwapo hatua ya New Ford Kenya kujiunga na JAP itasaidia Jubilee kuvutia kura za eneo la magharibi katika uchaguzi mkuu ujao. Karibu mtazamaji. Baraza Kuu la chama cha New Ford Kenya mapema leo limefanya kikao na kuamua kukivunja chama hicho ili kujiunga na muungano wa Jubilee ili kuwa chama kimoja. Wajumbe wa New Ford Kenya akiwemo kiongozi wa chama hicho wa sasa ambaye ni gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka wamejumuika jijini Nairobi hii leo kutoa uamuzi huo.
Tumekutana hapa kama National Executive Council ya New Ford Kenya kupokea report ambayo tulikuwa tumepeana task force kuangalia jinsi tunavyoweza kufanya kazi na Jubilee ama kuingia kwa Jubilee kuunda chama mpya ya Jubilee. Kwa hivyo baada ya komiti hii kusikiza maoni Ambayo wametupatia. National Executive Council leo imeamua kwamba chama cha New Ford Kenya kitakuwa kimekuwa dissolved, kuingia kwenye kuungana na vyama vingine URP, TNA na vyama vingine kama UDF kuunda chama ambacho kinajulikana kama Jubilee Party.
Ndio mada ambayo tunajadili katika sehemu yetu ya swala nyeti, kwa hivyo usipitwe. Kwengine, kwa mawaziri wa nchi za nje wa mataifa wanachama wa mamlaka ya IGAD wanakutana jijini Nairobi kutafuta njia za kushughulikia tofauti ambazo zimezuka upya nchini Sudan Kusini. Ajenda kuu ya mkutano huo ni kukomesha mapigano ambayo tayari yamesababisha vifo vya watu 200. Kikao cha mawaziri hao vilevile kitahudhuriwa na wawakilishi wa mataifa ya wafadhili, hasa harakati za amani Sudan Kusini. Wawakilishi hao ni kutoka Norway, Uingereza, Marekani na Umoja wa Mataifa. Msemaji wa serikali Eric Kiraithe amesema kwamba mamlaka ya IGAD inataka kushinikiza machafuko kukoma. Katika taarifa ya tanzia ni kwamba mlinzi wa jengo la kibiashara la mwenyekiti wa chama cha KUPPET Omboko Milemba ameuawa na watu wasiojulikana katika eneo bunge la Emuhaya, kaunti ya Vihiga. Hakuna kilichoibwa katika nyumba hizo, na sasa Milemba anadai hili ni tishio la kisiasa dhidi ya juhudi zake.
Koti pweke kwenye kiti, kofia na matone ya damu sakafuni yanaashiria kuwepo kwa mlinzi Rogers Esipila hadi usiku wa jana alipovamiwa na watu ambao hadi sasa hawajajulikana. Alivamiwa na inakisiwa kwamba alipigwa kichwani na kifaa butu katika jengo la biashara linalomilikiwa na mwenyekiti wa chama cha walimu na vyuo KUPPET Omboko Milemba.
We woke up to a sad morning to find that the watchman of Waterpoint, who is one of our workers, by the name Rogers Spira, had been murdered at night, and we could not establish who murdered him. We have since reported to the police in Luanda. They have been here, they have taken the body and are carrying out the investigation.
Omboko anadai kwamba hii si mara ya kwanza kwa wakazi wa Emuhaya kushuhudia mauaji ya kiholela.
This market has been hit with serious insecurity. Within the last month, 5 people have been killed by thugs at night. And in all these instances, we have not established who are the killers.
Na sasa wakazi na viongozi hapo wanaomba usalama kuimarishwa, wakilaumu serikali na idara ya polisi kwa kile walichokitaja kwa kuzembea katika majukumu yao muhimu.
We are feeling insecure, so our plea is to the government, headed by Uhuru Kenyatta, the president, that through the police commissioner, he should be able to instruct clear instructions to Luanda and Musire area so that we get enough security here to patrol throughout the night.
Milemba ambaye tayari ametangaza azma yake ya kuwania kiti cha ubunge eneo bunge la Emuhaya linalowakilishwa na Wilberforce Ottichilo kwa sasa, anadai hili ni tishio tu katika azma yake ya kisiasa, kwani hakuna chochote kilichoibiwa katika biashara yake wala popote karibu na hapa.
I look at this as a political threat that is supposed to scuttle, to hamper, and to scare off my political campaigns and mission that I've embarked on.
Mauaji hayo yalitekelezwa takriban mita 100 kutoka soko la Esiruli mkabala na nyumbani kwa aliyekuwa mbunge wa Emuhaya Sande Mukuna, huku chifu wa eneo hilo Olocha Ainea akisema kwamba polisi wameanzisha uchunguzi ili kuwatafuta na kuwakamata wauaji.
Naam, inashangaza sana jinsi mauaji yanavyotekelezwa nchini siku hizi. Kwa wote waliofiwa tunawapa pole. Aliyekuwa mkuu wa polisi David Kimaiyo hatimaye amezungumzia hatua ya kuondolewa kwenye wadhifa wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini. Kimaiyo amesema kuwa aliondolewa katika mamlaka hiyo kwa kukabili mienendo ya ufisadi iliyokithiri. Rais Kenyatta alimuondoa Kimaiyo kwenye bodi hiyo baada ya kuhudumu kwa muda usiozidi miaka 2. Kimaiyo kwa sasa anaendesha kilimo na ufugaji nyumbani katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Hali yetu haiwezi kufaulu kama ufisadi inawekwa mbele. Mambo ya ufisadi katika serikali hii imeenda mbele zaidi, na mimi ni mmoja ambaye nimesimama kidete katika kikosi cha polisi kwa mambo ya corruption.
Na nikaeleza hata traffic msikule pesa watu ya traffic police. Na nikawashika wengi. Nikaenda kwa airport nimesimamisha mambo ya corruption. Lakini wameonelea sasa kwa sababu nimepinga zaidi, wacha huyu chama natoke nje kwa sababu sikuli mlungula. Sikuli hiyo mambo ya nini? Corruption. Kwa hivyo that is the reality of things nowadays. And let us not shy away from telling the truth. Ni lazima tuwe na ile ndogo na tuogope Mwenyezi Mungu kuliko mali mingi na iko na shida.
Naam, karibu katika sehemu yetu ya swala nyeti mtazamaji, ambapo hii leo tunaye gavana wa kaunti ya Bungoma studioni. Kwanza kabisa atatueleza kuhusu hatua ya New Ford Kenya kuamua kuvunjilia mbali chama hicho na kisha atueleze kuhusu utendakazi katika kaunti ya Bungoma. Je, unapotizama pale una swali lolote kwa gavana Lusaka? Tuelekeze swali hilo kupitia mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu au @KTN News, au pia unaweza kutufikia kupitia nambari zetu za simu ambazo zitawekwa pale kwenye runinga yako, au pia uwasiliane nasi kupitia ujumbe mfupi bila malipo kupitia nambari 22155, ambapo leo naona kura zinamiminika kwa wingi, ambapo tunauliza, je, unadhani hatua ya New Ford Kenya kujiunga na JAP itasaidia Jubilee kuvutia kura za eneo la magharibi mwaka 2017? Kufikia sasa kura zilivyoingia ni kwamba 51% mnasema ndio na 49% mnasema la. Endelea kutuma jumbe zako mtazamaji, tutazisoma baadaye. Gavana, karibu sana.
Asante sana.
Hebu tueleze historia fupi kuhusu New Ford Kenya. Chama hiki kilibuniwa lini?
Chama cha New Ford Kenya kilibuniwa wakati Ford Kenya kulikuwa na kutoelewana. Wakati Mheshimiwa Musikari Kombo alikuwa akikiendesha, baadaye ikawa na malumbano kidogo, ndipo viongozi wachache wakaamua kwamba badala ya kulumbana na kuwa na masuala mengi, wakaamua kuunda chama cha New Ford Kenya. Kulikuwa na Mheshimiwa Soita Shitanda, Mheshimiwa Boni Khalwale, Mheshimiwa Eugene Wamalwa na wengine, Musikari Kombo, wakatoka kule alafu wakabuni chama cha New Ford Kenya. Na wakati kimekuwa chama, tukawa na kama by elections upande wa kule Kimilili, wakashinda Ford Kenya. Tukawa na by election kule upande wa Ikolomani kwa Khalwale mwenyewe, New Ford Kenya ikashinda tena. Wakati tumeenda uchaguzi wa 2013, chama cha New Ford Kenya kikawa ndio kina majority MCAs katika kaunti ya Bungoma wakiwa 18, na Trans Nzoia pia kikawa kiko na wengi katika bunge hilo la Trans Nzoia. Kwa hivyo ni chama ambacho wakati kimetoka kwa chama cha Ford Kenya, wakati huo shida ilikuwa ni usimamizi, vile ilikuwa inaendeshwa, watu hawakufurahia. Kwa hivyo wananchi wakafurahia sana chama cha New Ford Kenya. Na wakati mimi pia nilitaka nilipotoka kwa serikali kuu nikajiunga na New Ford Kenya, nikauliza tikiti ya New Ford Kenya na nikapita kura, nikapigiwa kura na wananchi wa Bungoma kwa tikiti ya New Ford Kenya, nikiwa ni mimi na wabunge, mbunge wa kusimamia masuala ya mama County Woman Rep, tukiwa na mheshimiwa wa Bumula, mheshimiwa wa Webuye West, mheshimiwa kule upande wa Saboti na mheshimiwa Dr. Janet Nangabo pia akashinda. Kwa hivyo ni chama ambacho kimekuwa na umaarufu sana, ukiangalia vile kura zilipigwa mwaka wa 2013.
Na kilikuwa chini ya mwavuli wa CORD ama ni Jubilee?
Ilikuwa chini ya mwavuli wa Jubilee. Wakati tulienda wakati wa kura 2013, sisi tukasema kwamba wacha, wakati Musalia alijitokezea na chama cha UDF, tukasema sisi New Ford Kenya wacha tujaribu kusukuma tuone kama tutakuwa ni kama alternative, kwa sababu tuliona kwamba pengine Jubilee hainge URP na TNA hawangefikisha 51%. Kwa hivyo tukaona tukiingilia, wakishashinda tunaweza kwenda pale alafu tuweze kupiga hesabu tuone kama tunaweza fanya kazi pamoja. Kwa hivyo wakati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Ruto wameshinda, tukaingia kwa post election agreement kwamba tutafanya kazi pamoja, watu wawe wanapatia vitu fulani fulani katika serikali hiyo. Na ndio unaona wakati muda umezidi, Mheshimiwa Eugene Wamalwa akawa amepewa wadhifa wa waziri, na pia appointments zingine ambazo zimeendelea, mabalozi karibu 8 na parastatal heads wengi kutoka Kwa chama cha New Ford Kenya ambayo imekuwa ni post election arrangement ambayo tumekuwa tunafanya na Jubilee.
Na mbona sasa mkaamua sasa mkivunjilie mbali chama hicho? Kwanza kina wafuasi wangapi chama cha New Ford Kenya?
Kina wafuasi wengi vile nimekuambia, zaidi ya nusu ya 3/4 ya watu wa Western wako katika New Ford Kenya, na vile umeona umaarufu, ni vile nimekuambia leader of majority kwa assembly zetu mbili wote ni watu wa New Ford Kenya.
Naam.
Kwa hivyo wakati huu tumekuwa na mazungumzo na wazo likakuja kwamba kama tunataka nchi hii iende mbele, kama tunataka kuleta umoja wa nchi hii yetu, tuanze kutoka kwa vyama ambavyo ni vya kikabila, ili kwamba kila jamii wana chama ambao inasimamia masuala yao. Tuwe na chama ambacho kitakuwa ni chama cha kitaifa.
Kwa hivyo chama cha New Ford Kenya kilikuwa cha kikabila.
Ukiangalia chama cha New Ford Kenya imekuwa umaarufu wake umekuwa ni Bungoma na Trans Nzoia, na tuko na mbunge moja kule upande wa Kakamega. Ukiangalia chama kama cha TNA umaarufu wake umekuwa ni Central Province. Ukiangalia URP umaarufu umekuwa ni upande wa Rift Valley. Ukiangalia ODM, tuseme Orange Democratic Party, umaarufu wake ni upande wa Nyanza. Ukiangalia pia Ford Kenya kidogo, bedrock yake ni Kakamega, ni Bungoma na parts of Trans Nzoia. Kwa hivyo ukiangalia msingi nyingi ya vyama imekuwa ni misingi ya kikabila. Kwa hivyo sisi wakati tumezungumza, mimi nikiwa party leader wa New Ford Kenya, kiongea na party leader wa TNA ambaye ni rais wa jamhuri yetu, URP naibu wa rais, kaonelea kwamba kama tunataka kuunganisha nchi hii ni lazima tuwe na chama kimoja ambacho kitakuwa national. Na hata wakienda kwa mambo ya viti kama party leader, deputy party leader, general secretary, organizing secretary, utaona kwamba itakuwa na sura ya kitaifa, ili kama mimi tuseme natoka Bungoma, Mluya, naweza kwenda nisimame na niongee Coast na watu wanisikize nikipitia kwa chama ambacho kitakuwa ni chama cha kitaifa. Kwa hivyo wakasema wacha tuunde chama kimoja inaitwa Jubilee Party. Na sio ati kuna mtu anaingia mahali fulani, sio ati sisi tunaingia kwa Jubilee, hapana, hakuna Jubilee Party. Wakati huu kila mtu anakusanya kuni, mwingine anatafuta kuleta maji, mwingine analeta nini, ili sasa ugali itengenezwe. Ile unajua mimi natoka mahali watu wanakula ugali, kwa hivyo tapeana mfano wa ugali. Tupike hii chakula pamoja. Alafu tukishapiga chakula pamoja, na pia kwetu tunasema ng'ombe, mnagawana ng'ombe kama bado amesimama. Wewe unasema mimi nitabeba mguu, mimi nitabeba ya nyuma, mimi nitabeba ya mbele. Ili sasa tukishatengeneza hii ugali tumeweka kwa meza, tuseme sisi tulileta kuni, wewe umeleta hii, sasa tuanze kugawana hii serikali, kwa sababu vile unaona hata mambo inaenda, nina hakika nikiangalia naona kama Jubilee itashinda uchaguzi huu.
Na unapotueleza kuhusu kukivunja chama hiki, kuna wale viongozi ambao umetutajia ambao wamechaguliwa chini ya chama cha New Ford Kenya. Itakuwaje? Kwa sababu iwapo mmeamua leo sasa mtakivunja chama hiki, itakuwaje kwa wale ambao wamechaguliwa chini ya chama hicho?
Kuchaguliwa namna gani? Kama
Wale ambao wako kwenye viti sasa hivi uongozi wa bunge wa kaunti, wale ambao wamechaguliwa OAP.
si kuna sheria ambayo imeundwa ya kusema kwamba tutaendelea kushikilia nyadhifa zetu mpaka wakati uchaguzi utakuweko. Kwa sababu umeona pia imechukua muda, kwa sababu hatukuwa na sheria ya kuelekeza mambo ya kujiunga pamoja kama vyama kama kuunda chama kimoja. Ndio unaona hiyo ilikuwa ingedhuru rais, ingedhuru naibu wake, ingedhuru sisi magavana, lakini sasa kuna sheria ambayo imepeana. Na hii safari ambayo tumeanza pia leo imekuwa tu ni National NEC, yani National Executive Committee Council meeting. Tukitoka hapo sasa, baada ya within mwezi moja tutakuwa sasa tunapeleka kwa National Delegates Conference, ambayo pia sasa kama wataratify vile tumesema, then hiyo mpangilio sasa itakuwa imefikia mwisho wa ile highest organ ya kufanya hivyo. Na pia tukitoka hapa sasa tunaenda kuzungumza na pia wananchi kule, tumekuwa tukijadiliana pia tuwaeleze kwamba hivi ndivyo tumeona tunataka kufanya hivi na tumefanya hivi kwa sababu ya A, B, C, D. Alafu ili wao pia waweze kuwa na ownership ya vile mambo ambayo tumezungumzia kama NEC.
Na unapozungumza kuhusu sasa mnataka kujiunga na JAP, kwa sababu umesema ni JP sasa si JAP.
Yes.
Wakenya wamezoea JAP.
Yes.
Lakini kumekuwa na malumbano mengi, kumekuwa na msukosuko mkubwa hasa kuhusiana na kubuniwa kwa chama hicho cha Jubilee, kwa sababu vyama ambavyo viko chini ya mwavuli wa Jubilee wengi hawataki kujiunga na chama hicho. Upande wa Meru kule tumeona wengi wamesema hawataki, upande wa Rift Valley tumeona wengine wanasema hawataki. Kwa hivyo kumekuwa na msukosuko mkubwa sana kuhusu kubuniwa kwa JAP ama JP jinsi unavyo.
Yes.
So itakuwaje?
Unajua jambo lolote likiwa lipya, Watu wanakuwa na maswala fulani, watu wanakuwa na uoga, tunaenda huku ni nini kitakuwa huko. Lakini dunia hii ukiwa muoga hauwezi kufanya chochote. Ukiwa muoga hauwezi kufanya historia. Wacha tuongojee tuone vile inaelekea. Kwa sababu bado kuna muda, tutakuwa na national.
Na iwapo hakitafaulu na tayari mshavunja chenu, mtaenda wapi?
Kisipofaulu, hapana, kufaulu namna gani? Itafaulu?
Ama ndio sasa hii sheria ambayo inaruhusu utahama uende chama kingine, uhame uende chama kingine, itakuwaje sasa na uchaguzi ni mwaka ujao?
Hapana, tutafaulu. Mimi sina hofu kwamba itafaulu kwa sababu vyama TNA tayari imefanya, URP tayari imefanya, UDF tayari imefanya, ni sisi New Ford Kenya ndio ambao tulikuwa tumebaki. Kwa hivyo wakiita National Delegates Conference, ile itakuwa sasa kubuni chama cha Jubilee Party. Hapo ndio utajua nani amekuja, nani hajakuja. Na wale ambao hawatakuwa wamekuja pia wana sababu ya kuunda chama kingine, alafu pia tutakutana kule kwa kura kwa 2017, kwa sababu nafasi hii ni demokrasia, kuna multipartyism.
Naam.
Kama wewe haujisikii kwamba unataka kuingia kwenye Jubilee Party, una uhuru wa kuunda chama chako ama ujiunge na ile party ambayo chama ambayo unaona inaweza kukupeleka mahali unataka kwenda.
Na hatua hii mmeichukua kutokana na ule msukosuko wa kisiasa ambao unashuhudiwa eneo la magharibi kwa sasa ili kufaidi chama cha Jubilee, ama mbona sasa? Kwa sababu ndio tumekuwa tukishuhudia viongozi wengi labda wakitoka chama cha ODM, sasa wengi wao wako tu. Mmechukua hatua hii ili kufaidi chama cha Jubilee?
Hapana, ni coincidence tu kwamba watu wanajipanga, na unajua usipojipanga utapangwa. Sasa lazima tujipange, na ndio tunataka pia kuchukua mwelekeo mapema kwamba sisi tunataka tuende namna hii. Bure unajua ukianza kusita sita utakuja kupata watu wamekaa kwenye nyumba, ukijaribu kuingia unaambiwa nyumba viti vimejaa, kaa kwa mlango kwanza, ama wakati kitu imeundwa uende kuombea kwa dirisha. Sisi tumesema hapana, hatutaki kuombea kwa dirisha, tunataka tuwe katikati, wale wanakuja kuomba waombe sisi tukiwa ndani, tukiwa tumeketi, kwamba sisi tayari tuko hapa, tunataka tufanye kazi kama tunaelewana. Kwa hivyo ni mambo mengi, na ukiangalia political landscape ya nchi hii itaendelea kubadilika. Kwanza wiki hii utaona mambo mengi sana yakiendelea, watu wakijipanga. Unaona huko ODM vile mambo inaendelea, iko shida shida pale na pale, unaona sehemu nyingine iko shida, lakini sasa sisi tunajipanga. Nimesema usipopanga utapangwa, na hatutaki tupangwe sisi.
Na unajua wengi kule nje wanapotizama wanaona eneo la magharibi ni ngome ya CORD. Je, ni kweli? Na mnaona kwamba mtaweza kuvutia kura ama pia ufuasi wa wale ambao wameasi chama cha ODM kwa mfano?
Unajua kwamba nimekuambia hata wakati ule wa 2013 si watu walisema ni ngome ya CORD, na nimekuambia wengi wa wabunge wa MCAs wa county assemblies Trans Nzoia na Bungoma waliteuliwa na New Ford Kenya, na New Ford Kenya ni chama ambacho kimekuwa kinafanya kazi na Jubilee. Kwa hivyo huwezi kusema eti ni ngome ya CORD. Hiyo ni wananchi wataamua, na itategemea vile tutaenda kuongea na wananchi. Na tayari kama mimi Bungoma vile tumekuwa tukifanya kazi na serikali ya Jubilee, kuna yale ambayo naweza kujivunia, kuna yale ambayo naweza kuambia wananchi wa Bungoma kwamba ona, kuna chata ya Kibabii ambayo tumepata mwaka jana Novemba, kuna mambo ya pan paper inafunguliwa tarehe 30 mwezi ujao, kuna mambo ya masuala ya barabara kutoka Musikoma kwenda Buyofu ambayo inawekwa lami, kuna ile barabara kutoka Chwele kwenda Lwakhakha inawekwa lami, na kuna mambo mengi pia ambayo inaendelea kufanyika. Kwa hivyo kuna yale ambayo tutazungumza na wananchi na waone kwamba, kwa sababu kwanza hakuna mtu ambaye anaenda kwa siasa, anaingia kwa chama kwenda kwa upinzani. Mtu anajipata upinzani kimakosa. Kila mtu anataka kuunda serikali, na hakuna mtu anaenda pale kusema pengine hana maono fulani. Kwa hivyo sisi kama New Ford Kenya tumefanya na Jubilee na tumeona kwamba dalili zinaonyesha wazi kwamba Jubilee itashinda kura ya 2017 mwaka ujao.
Na hivyo vitu ambavyo mmevitaja sasa ambavyo unasema vimefanikishwa kupitia ushirikiano na serikali ya taifa, ni vitu ambavyo vimetekelezwa kwa ili kumsaidia mwananchi au ni mbinu tu ya kujitafutia kura? Ni kitu ambacho labda ahadi ambayo inatolewa ambayo inalenga kumfaa yule mwananchi wa pale chini, ama ni mbinu tu ya kuwapaka mafuta kwa mgongo wa chupa?
Wacha ni hakuna kupakwa mafuta. Charter ya university ikikuja, wewe unajua kuna cities kama Oxford ambazo zimekuwa kwa sababu ya university. Kibabii ukienda saa hizi mahali tumepata charter university, miaka mbili iliyopita plot ilikuwa inauziwa shilingi 30,000, 40,000. Sasa hii dhamana ya plot imeenda juu, na hili ni swala ambayo pia elimu itasaidia jamii, sio hata Kibabii peke yake, sio kaunti ya Bungoma, ni area hiyo nzima. Ukiangalia kama Pan Paper itafunguliwa, Pan Paper ikifunguliwa itaajiri watu directly 1500. Wakati imefungwa watu walikufa, watu walipoteza ajira. Webuye town ilikufa Ikifufuliwa, eneo hilo linaenda kuimarika tena. Barabara ya lami kutoka Sirisia kwenda paka Chwele Lwakhakha, hiyo kutoka Chwele Sirisia Lwakhakha, hiyo ni barabara inaunganisha Kenya na Uganda. Kama itawekwa lami, mambo ya biashara pale itaimarika. Barabara ya Musikoma kwenda paka kule upande wa Mungatsi inaunganisha Bungoma County na Busia kwenda tena Uganda. Barabara ya kutoka Misikhu kwenda Brigidia ni barabara ambayo inaunganisha, inaingia kwa settlement scheme ambapo chakula ni kingi. Kwa hivyo haya sio maswala ati ya kupaka ama maagizo ambayo yatapeanwa na isifanye kazi, ni vitu ambayo tumeona. Sasa Kibabii ukienda ni Kibabii University, sio ati itafanyika. Barabara ya Mungatsi Musikoma kazi inaendelea, sio ati itakuja kufanywa. Na hizi zingine ambazo nimetaja. Kwa hivyo
Tunatarajia Pan Paper itafunguliwa lini? Na ni mikakati imefikia wapi? Kwa sababu kiwanda hicho kimekuwa ni kama kinatawaliwa na siasa kila wakati, kila mmoja anakuja anasema mimi ndiye nitafanya na hayatimizwi.
mambo ikienda
Kiwanda hicho kimefikia wapi?
wakati huu si itakuwa ni siasa. Na ndio mimi nawaambia watu angalie vile tunaelekea. Sisi hatuwezi kupotosha watu wetu. Kiwanda cha Pan Paper kama mambo itaenda vile tumepanga, na hata tulikuwa huko jana, ni Jumapili, tulikuwa huko. Tayari line ya kwanza inaendelea kutengenezwa, na kama vitu zitaenda vile zilipangwa, tarehe 30 mwezi ujao tunatarajia kwamba Mheshimiwa Rais atakuja kule kuweza kufungua line ya kwanza, yani production ianze. Lakini kufungua yote inayoanza kufanya vile ilikuwa inafanya itagharimu, itaweza kuchukua pengine mwaka mwingine mmoja ama miwili, kwa sababu vitu nyingi zilikuwa zimeharibika, lakini itaanza kufanya kazi. Kwa hivyo hiyo sio story wakati huu, si kitendawili, hii ni kitu ambayo itafanyika.
Naam. Na mmeshughulikia vitu ambavyo vilisababisha kiwanda hicho na viwanda vingine katika maeneo hayo ya magharibi kufungwa. Mmesuluhisha matatizo ni nini haswa? Kwa sababu mnaweza kufungua na tena kife tena, kwa sababu iwapo yale matatizo ya pale chini hayajasuluhishwa itakuwa ni kazi ya bure.
Unajua wakati huo ilikuwa ni swala la masuala ya usimamizi, management, na Wahindi wale walikuwa pale walikuja wakachukua madeni nini nini mpaka wakakuja wakakuwa under receivership.
Mmesuluhisha?
Wakati wamekuwa under receivership, sasa ikawa hawezi kuservice madeni yao, wakatoroka, kiwanda kikaenda. Huyu mfadhili ambaye amechukua wakati huu ni mtu ambaye anajulikana. Huyu ako na Reply, ni mtu ako na mtambo kama huo upande wa Dar es Salaam, ako na mtambo kama huo upande wa DRC. Ni mtu ambaye amesimamiwa viwanda na anajulikana capacity yake. Na tena itakuwa ni private, serikali haimo tena, ni private. Na unajua sasa hawezi kuchukua kitu ambacho kitaenda kumpa hasara. Ataweka zaidi ya shilingi bilioni 7 kukifufua. Hawezi kuweka bilioni 7 kufufua kitu ambacho hakitafanya kazi. Kwa hivyo nina hakika kwamba wakati huu kitafufuka na kuendelea.
Na hayo ni mambo ambayo yanafanikishwa kupitia ushirikiano na serikali ya kitaifa. Je, wewe kama gavana tangu ulipochaguliwa unajivunia ufanisi gani? Nini ambacho umekifanya ambacho sasa watu wa Bungoma wanaweza kuangalia waseme kweli huyu gavana anatosha?
Basi kuna maswala kwa sekta mbalimbali. Sekta ya kwanza ambayo nataka kuzungumzia ni sekta ya kilimo. Uti wa mgongo wa uchumi wa Bungoma unategemea kilimo. Kwa hivyo wakati nimechukua kama gavana, jambo ambalo lilikuwa linaathiri wakulima sana ilikuwa ni masuala ya inputs, mbolea na mahindi ambayo kwanza inafika ikichelewa, ya pili inafika haitosheleshi watu, bei iko ghali sana. Kwa hivyo tulipitisha na assembly ika approve budget kwamba tupeane wale ambao hawajiwezi kwa jamii mbolea ya free, mbegu ya free ili waweze kupanda. Mwaka wa kwanza tulipeana wakulima 200 kutoka kila ward. Mwaka uliopita tulipeana wakulima 400. Mwaka ujao naona tumeongeza watafika kama 800. Kutokana na hayo tunajua kwamba tumefanya utafiti, production imetoka magunia kati ya 5 kwenda mpaka 7, saizi ni 10 kwenda 15 kwa sababu watu wametumia mbolea. Sisi ndio pia kaunti ambayo tumenunua mobile laboratory testing kit ya kujua mchanga wetu uko namna gani. Tunakupimia shamba na tunakuambia ile mbolea unastahili utumie. Tumenunua dryers 2 kwa sababu moja iko Mount Elgon, ingine iko upande wa Tongareni, sehemu ambazo zinaguza mahindi kwa wingi, ili watu wasije kuanika mahindi kwa barabara, mahindi yao waweke kwa dryer iweze kuwa sawa sawa. Vile tunavyozungumza, masuala ya marketing imekuwa shida. Kiwanda tunajenga kiwanda ya, yani mila ya mahindi ya unga kule mahali inaitwa Tongareni. Pia tumepeana ng'ombe 400, tumenunua ng'ombe 400 kuimarisha mambo ya maziwa, kwa sababu maziwa pia tunaona kwamba inachangia kupatia mkulima pesa kwenye mfuko wake. Tumepeana hiyo, tumepeana incubators kwa mambo ya mayai, tumepeana mambo ya AI kits kuimarisha Mbegu ambayo tunaweza kutumia kama kwa mkulima. Kwa hivyo kwa sekta ya agriculture, hayo ndio tumefanya na yanaendelea kuimarisha maisha ya mwananchi. Mambo ya miundo
Naam, kabla tukiwa bado katika hilo swala la kilimo, na ni vizuri sana umegusia swala la soko, kwa sababu hilo ndilo tatizo kubwa ambalo linawahangaisha baadhi ya wakulima. Wanaona kunakuwa pesa nyingi zinatumika katika uzalishaji, lakini hakuna faida ambazo wanazipata. Kuna wale wengine wanalaghaiwa na wale middlemen wanakuwa pale. Je, tatizo hili mnalishughulikia vipi? Kwa sababu wakulima hasa wa mahindi wanapata hasara kubwa sana humu nchini.
Ndio nimekuambia hilo lilikuwa katika manifesto yangu, iko katika CIDP, yani County Integrated Development Plan, kwamba tujenge kiwanda cha kusiaga unga kule upande wa Tongareni. Imechelewa kidogo, lakini tulipata mfadhili kutoka China ambaye anajenga kile kiwanda. Kikiisha, watakuwa wamepata soko, utakuwa mahindi yananunuliwa napelekwa pale bila kulaghaiwa na middleman, kwa sababu hayo ndio yalikuwa maono yangu. Pia tumejenga kiwanda cha, nafikiri wakati nilikuwa hapa kuambia kiwanda cha ya slaughterhouse ya kuku. Tayari tumetest, iko 99% complete, ili mama ama group ikiwa na kuku, badala ya kutembea na kuku moja kutoka asubuhi mpaka jioni na hujauza uende uikule tena na umechoka, hii kuku watu watakuwa wanavuka kuku pamoja, zinanunuliwa na kupelekwa kwenye slaughterhouse, alafu huyo atafanya marketing. Kwa hivyo market ya kuku hiyo tumetengeneza, imekuwa tumesaidia mkulima. Na unajua Western na Bungoma sio mahali unaambia mtu utamfundisha kufuga kuku, hiyo ni kitu inafanyika naturally. Tukienda kwa mambo ya
Lakini gavana, bado nataka kuuliza maswali kuhusu hawa wakulima wa mahindi, kwa sababu huwezi kusema kwamba wakulima wote wa mahindi kaunti ya Bungoma watasiaga mahindi yatengenezwe kuwa unga.
basi
Kuna wale labda wanataka kuuza mahindi yao. Je, mnawatafutia vipi soko? Kuna vile serikali inaweka labda mkakati ya kuhakikisha mnanunua yale mahindi, ama mnawatafutia soko ili kukabili hao middlemen ambao wanawahangaisha wakulima? Hauwezi kusema kwamba mahindi yote yatasagwa.
Ni kweli. Ile nimesema ni kwamba kiwanda kile kikiwa tayari, hata sisi tumetenga, tulikuwa tumetenga pesa kwa budget ya kuweza kununua mahindi kupitia kwa cooperative zetu, ili mahindi yanunuliwe kutoka kwa mkulima. Mkulima asiwe na mahindi, alafu marketing itakuwa inafanywa na mtu mwingine, sio middleman, pengine na ile agency serikali ya county itakuwa imetambua kwamba yeye anunue mahindi ili mkulima asikuwe exploited. Alafu mahali atapeleka hiyo sasa ni shauri yake.
Naam.
Anaweza kwenda kuuza mahali ingine ama apeleke kwa mila, lakini mkulima atakuwa yeye ameuza mahindi yake kwa bei iliyo nafuu.
Naam, studioni tunaye gavana wa kaunti ya Bungoma akitueleza kuhusu ufanisi katika kaunti yake. Mtazamaji wapo una swali, endelea kutuelekezea maswali yako na tutayajibu katika awamu ya pili ya mahojiano haya. Usiende mbali. Ile hatua ambayo imechukuliwa na New Ford Kenya hii leo kuvunjilia mbali chama hicho ili kujiunga na chama cha Jubilee. Sijui iwapo unakubaliana na uamuzi huo, sijui iwapo wewe ni mfuasi wa Ford Kenya, New Ford Kenya, na iwapo unakubaliana na uamuzi ambao umetolewa. Pia tunajadili utendakazi katika kaunti ya Bungoma, ambapo kwanza kabisa kabla ya kuendelea na mahojiano tupokee simu kutoka kwa Jeff Musebe akiwa kaunti ya Bungoma. Hujambo?
Jambo sana.
Shukrani sana kwa kutizama Jukwaa la KTN. Swali lako au maoni yako kwa mgeni wetu studioni.
Mimi natoka Bungoma, huyo ni gavana yangu na mimi natoka pale prison.
Naam.
Na kuna vitu ambazo mheshimiwa amesema pale sijafurahia. Mwanzo mimi mwenyewe ni graduate from Maseno University.
Samahani?
Mimi mwenyewe ni mheshimiwa kutoka Maseno University.
Naam, sikupati vizuri.
Mimi mwenyewe ni graduate kutoka Maseno University.
Aha.
Na saizi I'm in Nairobi hustling because in Bungoma mheshimiwa have never created job opportunities. When you go there, you will find that people are coming. We have sub-counties, like in Bungoma we have sub-counties. You will find that when you are not from a particular area, you are not given a job in Bungoma. Two, he's talking of Barabara, this road from Musikoma to Kakamega. In fact, Mheshimiwa ameenda huko because the national government is helping us. But my question is, Mheshimiwa Ruto came there for almost 3 times, promising us to help us Kutengeneza hiyo barabara iwe tarmac from Musikoma to Bungoma to Kakamega. Hiyo kitu haijawahi fanyika. Akikuja, if it is in Navakholo, he always promised that. That is now a political whatever yenye anatumia kudanganya wananchi wa kule. Swali ya pili, Mheshimiwa Governor alikuja akatuaibisha issue na wheelbarrow. Sasa anakuja anatuambia, wewe umemuuliza swali mzuri sana, yale mahindi watu tunauza wapi? We do have maize that we have harvested, tunauza wapi? Anatuambia we have to take to the sijui mills tuuze Tongaren. Somebody coming from Mwikhubo CK, how can that person sell mahindi yake kule Tongaren? Ule mtu anatoka Mwikhubo, ule mtu anatoka Mwibale, ule mtu anatoka Puchani, ule mtu anatoka Bukembe, anapeleka mahindi yake kivipi huko? We want to know how is he helping mwananchi ambaye hajiwezi. Kuna wamama wamelima mahindi kule, itafika wapi vipi Tongaren? Everything is talking about Tongaren. Everything Tongaren. And Bungoma County is not Tongaren. The headquarter is in town.
Haya.
Anatusaidia kivipi?
Naam, shukran sana Jeff. Gavana amekusikia vizuri sana na atajibu maswali yako. Tupokee simu nyingine.
Na vijana anawafanyia nini vijana?
Naam, vijana atawafanyia nini? Tupokee simu nyingine kutoka kwa George. Hujambo George?
Habari yako?
Salama sana. Unatupigia simu ukiwa eneo gani?
Hapo
George?
hapo ni KTN News.
Naam, hapa ni KTN News na tunaye gavana wa kaunti ya Bungoma studioni. Una swali lolote kwake?
Ndio.
Naam.
Halo?
Naam, nakupata sana George.
Yaani mimi nasema
Naam, na naomba upunguze sauti ya runinga yako ili tuweze kuwasiliana.
okay.
Naam.
Sasa nasema hivi, mimi nasema leo Mwenyezi Mungu alifanya maajabu
Naam. Naam.
kwa vyama vya Ford Kenya kujiunga na Jubilee.
Naam.
Hiyo ni kitu ambao tunashukuru Mwenyezi Mungu, hata nashukuru huyo gavana aliona mbele.
Naam.
Tunaambia waendelee wafanye hivyo ili tuendelee tupate matunda. Wachana na mambo ya kwenda kukaa mahali ambao hata hakuna kitu.
Naam. Kwa hivyo kinachokufurahisha ni nini?
Kwa hivyo kinachofurahisha kurudi kwa serikali, hiyo ndio kitu muhimu kabisa.
Naam.
Weka mimi roho mzuri sana hata sasa hii namtazama kwa television.
Naam.
Kwa hivyo nafikisha hapo.
Naam, shukran sana George. Unatupigia simu ukiwa eneo gani?
Natoka Narok, Narok.
Narok. Shukran sana kwa kutizama jukwaa la KTN. Gavana, unapongezwa sana. Umeona mbele. Eh?
Nilikwambia mimi naweza kuwa mfupi kiumbile, lakini kiakili nina akili ndefu sana ya kuona mbele.
Naam. Jeff lakini hajafurahi. Anasema vijana utawafaa vipi na wenyeji pia utawafaa vipi katika utoaji wa ajira, kwa sababu anasema nafasi za ajira zinatolewa kwa mapendeleo. Iwapo hujatoka sehemu fulani haupati nafasi za ajira. Ni kweli?
Hiyo ni urongo mtupu. Na naomba watu wakipiga simu upige na useme ukweli. Juzi tumetangaza kazi 800, 800 jobs, na tumeambia kila mtu afanye application, atahojiwa na County Public Service Board na kuajiriwa. Ukienda ukitazama katika kila eneo kuna wale ambao tumeandika wameenda kwa County Public Service Board kuajiriwa. Vijana pia wakati tumeingia tumeanzisha kitu tunaitwa Youth Empowerment Fund ambao tumekuwa tunapatia watu badala ya kutafuta kazi waanzishe biashara kidogo kidogo, na tumekuwa tunawafundisha ile inaitwa entrepreneurship, ili ukipata pesa kama 200,000, 300,000 uanzishe biashara na unaweza hata kusaidia wengine waajiriwe. Kwa hivyo ni swala ambalo liko pale. Tukifungua kiwanda cha kuku slaughterhouse, tutahitaji watu wa kuajiri pale. Tukifungua kiwanda cha mila ya ile tunaongea juu yake kule upande wa Tongareni, pia tutaajiri watu. Na nikijibu ile ambayo amesema kwamba tunazungumzia Tongareni, unajua kama anakaa Bungoma kweli, anajua kwamba Tongareni na upande ya Mount Elgon ndio mahindi mengi yanalimwa, na huwezi kuweka kiwanda mahali hakuna raw materials. Kwa hivyo kimewekwa kule kwa sababu the bulk of the maize ile inalimwa Bungoma, inalimwa Tongareni. Ndio sababu hata tumeweka ile ya slaughterhouse ya Chwele, kwa sababu hiyo ni central na kuku zinaweza kutoka kwa kila eneo. Na pia
Na nauliza ni vipi hao wamama wale wanalima mahindi katika sehemu nyingine watafikisha vipi hayo mahindi yao katika eneo la Tongaren?
ndio tumesema kwamba wakati huu tunaanza tumeimarisha cooperatives. Hata ndio nimeweka chief officer kusimamia mambo ya cooperatives. Tunataka vyama vya ushirika viwe na nguvu. Na ndio nakwambia hata kwa budget ya budget ile ambayo tumepitisha, Tumetenga pesa, tunataka pesa hiyo iweze kusaidia cooperative societies kununua mahindi kutoka kwa mkulima, ili sasa cooperative society ikinunua, ama yule ambaye atakuwa agent wa kununua kwa niaba ya serikali, au ananunua mahindi yale apeleke kwenye mila ama aende kuuza mahali pengine. Kwa hivyo mkulima yule mama, yeye lake litakuwa tu ni kulima mahindi na ku make sure that kwamba iko available wakati nataka kununuliwa na cooperative societies. Kwa hivyo tunataka tumeimarisha mambo na tuna emphasize mambo ya cooperative societies. Zikikuwa vile zilikuwa wakati huo itakuwa ni rahisi.
Na mbona msishirikiane kama kaunti na bodi ya nafaka nchini kwa mfano, ili waweze kuuza mahindi yao kwa bei ambayo ni inafaa? Kwa sababu labda wengine watajiunga na vyama hivyo vya ushirika ambavyo vitawalaghai kwa mfano. Hatusemi kwamba itafanyika hivyo, lakini huwezi kujua. Tangu kufikia wakati ambapo vitabuniwa inaweza kuchukua muda. Mbona wakati huu msishirikiane na bodi ya nafaka nchini kwa mfano, ili waweze kuuza mahindi yao na yanunuliwe kwa bei inayofaa?
Hilo pia ni swala ambalo ni nzuri, tunaweza kuliangazia, is a good suggestion ambayo tutaweza ku incorporate kwa ile kazi ambayo tunafanya, ili tufanye, kwa sababu najua National Cereals Board bado ziko katika national government, lakini ni swala nzuri ambayo tunaweza kuexplore ways ya kuona vile tunaweza kufanya zikishirikiana pia na cooperative societies. Kuna ile barabara ambayo ametaja kwamba kutoka Musikoma kwenda Navakholo. Unajua nyingi barabara hiyo inaanza kutengenezwa, ile contract imekuwa awarded, inaanzia upande wa Navakholo ikikuja upande wa Musikoma. Kwa hivyo hiyo siwezi kuzungumzia sana, pia ni swala la national government, lakini hailianzii Bungoma, imeanzia upande wa Kakamega ikikuja Bungoma. Ile imeanzia Bungoma kwenda upande wa Busia ni ya Musikoma kwenda upande wa Mungati, ile nilitaja.
Na ametaja hiyo barabara kwa mojawapo ya miradi ambayo inatumiwa kisiasa. Anasema naibu rais amekuwa pale mara tatu na bado barabara hiyo haijakarabatiwa.
Si ndio nakwambia?
Unaweza kusema kwamba miradi hii mnaitumia kama chambo cha kisiasa. Sema kwamba tutakarabati iwapo mtatupigia kura.
Hapana. Hapana, nimekupa mfano ambayo zile ambazo zimefanya kazi. Kuna ile
Mbona hii basi imechelewa kutengenezwa?
sasa hiyo siwezi kufahamu kwa sababu hapana, ni barabara ya kutoka inatoka, lakini najua imekuwa awarded, contractor amepewa, lakini inalimwa kutoka upande wa Kakamega na Navakholo ikikuja upande wa Bungoma.
Umesema si barabara yako hiyo.
Kwa hivyo najua kulikuwa na delay, lakini ni vile nimeelezwa ni kwamba contract imekuwa awarded.
Na tumesalia na miezi kama 13 hivi kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Na ninapokusikiza umesema kwamba tutafanya hivi, tutafanya hivi. Unaona una muda wa kutosha kutimiza yote ambayo unasema utayafanya kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
Unajua maendeleo haitaisha na uchaguzi. Maendeleo itaendelea. Hii is a long term process. Na unajua kiongozi mzuri ni yule ambaye fikra asiweke nyingi sana kwa uchaguzi, fikra aweke kwa zile vitu atakumbukwa wakati amemaliza kazi yake, hata kama ni miaka 10 ama miaka 5. Miradi hii itaendelea. Hata hizi barabara zingine ambazo zimeanzwa wakati huu pengine hazitamalizika kabla ya 2017, zitaenda mpaka 2018, 2019 na maisha yataendelea. Kwa hivyo mimi sitaki nikae hapa niambie watu wa Kenya kwamba maendeleo yote lazima tuyapeg kwa uchaguzi wa 2017.
Kwa hivyo tutarajie nini kutoka kwako katika miezi hii 13 ambayo imesalia kabla ya uchaguzi?
Tutarajie kwamba yale ambayo miradi ambayo tumeanzisha kumaliza, kama kuna upande wa Mount Elgon kuna High Altitude Training Center ambayo tunataka isaidie wanariadha, kwa sababu eneo hilo ni sehemu ambayo lina wanariadha wengi, tutaimalizia. Kuna miradi ambayo hospitali yetu ya Bungoma na Webuye ambayo imeanza ukarabati, kuweka MRI machine, kuweka CT scan na kuifanya kubadilisha sura. Hiyo ndio kazi ambayo pia itakuwa inaendelea. Pia tunatengeneza zile health facilities katika mashinani, hizo pia tutaendelea kutengeneza. Kuna barabara ambazo pia zimeorodhiwa kutengenezwa. Kwanza sisi tumepitisha, tumeanzisha ile tunaita Community Empowerment Fund, yaani pesa kwenda paka chini kule mashinani kwa ward. Kuna zile barabara ambazo zinatengenezwa, kuna miradi ya maji ambayo inatengenezwa. Kwa hivyo sekta zote tutaendelea kuimarisha na kumaliza ile miradi ambayo tumeanzisha, ikiwa ni kwa health, kwa barabara, kwa maji na kwa hata education. Kuna ECD classrooms ambayo tulianza kutengeneza wakati huu we are 80% complete. Kuna zile ambazo hazijakuwa completed. Kwa hivyo natarajia kwamba tutazimaliza katika nafasi hii imebaki kulingana na budget ile ambayo tumepitisha wiki iliyopita,
Na ni mzuri sana umetaja hiyo bajeti. Je, tutajie bajeti hiyo umeigawa vipi? Ni bajeti ya shilingi ngapi?
bilioni 9.
Hizo pesa zitatumiwa vipi kumfaa yule mwananchi wa pale mashinani?
Unajua swala moja,
Hizo pesa, kwa sababu wengi watasema hizo pesa sasa zitaingia kwenye kampeni. Utazitumia vipi hizo pesa kumfaa mwananchi?
unajua kuna sectors mbalimbali. Vile nimesema, kuna sekta ya kilimo, kuna sekta ya elimu, kuna sekta ya health, Kuna sekta ya environment na maji. Na shida kubwa ambayo tuko nayo ni kwamba tuli inherit workforce ambayo ni kubwa sana. Kwa hivyo unapata pesa mingi, percentage kubwa inaenda kwa mambo ya recurrent budget. Na hiyo imekuwa ni changamoto kwa sababu ukisema upunguze itabidi kufuta watu kwenye kazi, kufanya rationalization. Na hilo ni jambo ambalo hata national government na county governments zimeshughulikiwa, lakini haliwezi kutekelezwa kwa wakati huu kwa sababu pia wameprotectiwa na sheria ile ambayo inasimamia wale ambao tuliwapata pale, wale walikuwa kwa local authorities. Lakini kuna ile ambayo tumetenga kwa mambo ya agriculture, kwa mambo ya health, kwa mambo ya education. Of course health ikiwa ina highest karibu 2 point something billion kwa sababu ina wafanyikazi wengi sana, manurses na madaktari. Alafu kuna ile barabara, alafu ikifuatiwa na agriculture, ikifuatiwa na education, kwa sababu unajua ile imekuwa devolved, ni mambo ya ECD, mambo ya polytechnics na mambo ya uajiri wa walimu wale wa ECDE.
Naam, na Jeff alitaja kuhusu wheelbarrows. Tueleze hilo tatizo limefikia wapi, limeshughulikiwa vipi, tunajua ukweli gani kuhusu hizo wheelbarrows?
Unajua swala hilo lilienda kwenye EACC na bado hatujapewa ripoti, lakini mimi kama gavana tulichukua hatua kwanza ya kuwasimamisha wale ambao walikuwa wamehusika na kufanya recommendation kurecover ile pesa ambayo walikuwa wameweka juu, ambayo haikuwa nyingi sana, kwa sababu unajua ukweli ni kwamba watu wengi hawakuelewa, walielewa kwamba walifikiria ni wheelbarrow ya kawaida, unajua, na kumbe sio wheelbarrow ya kawaida, ilikuwa ni wheelbarrow ile ya kutumiwa kwenye kubeba nyama, kutumiwa iko na materials ile ambayo sio ya kawaida. Lakini of course siasa ikaingizwa ndani kwamba ni wheelbarrow ya kawaida, lakini wale walihusika na ile pesa kama ilikuwa juu, tayari hatua imechukuliwa, na pia tunangoja ripoti kutoka kwa EACC.
Unaposema haziko za kawaida, haziko za kawaida kwa sababu gani? Na zinatumika sasa ama zilikwenda wapi?
Zinatumika. Unajua, ukitaka, mimi nilikuwa katibu katika Wizara ya Ustawi wa Mifugo. Ukitaka na hiyo recommendation pia ilitoka kwa national government, ilitoka Kabete, wale ambao wanahusika na mambo ya standards na mambo ya policy. Kama unataka kuuza chakula chako anywhere, uexport ama kwa kutumia bila kupata shida kwa upande wa food FAO, ni lazima utimize standards fulani, na hizo standards ndio unatumia ile material sio ya kawaida. Pengine kama ingeitwa food trolley haingekuwa imeleta hiyo shida, lakini wakati wamesema ile recommendation ilipotoka Kabete, wakasema wanunue wheelbarrows ambazo zimetumiwa material fulani, ikawa ni kwamba watu wakafikiria, wakaenda wakachukia. Unajua sasa mimi niko kwa ofisi ya siasa, wakakimbia wakasema, au unaona hii ni wheelbarrow, wakanunua wheelbarrow ya kawaida, lakini ukienda hiyo sio wheelbarrow ya kawaida. Hata ukienda kwenye slaughterhouse uangalie, utapata swala hilo liko pale.
Naam, tunamaliza kipindi. La mwisho kuhusu hicho chama cha New Ford Kenya kujiunga na Jubilee. Wenyeji wakikataa itakuwaje? Kwa sababu mara nyingi inaonekana kwamba viongozi ndio wanaamulia wale wenyeji, inakuwaje? Kwa maneno machache sana.
Wenyeji, unajua sisi tumechaguliwa na watu na tumesema tuko na several stages ambayo huko kuna wale wa mashinani, wale wanashikilia uongozi katika mashinani, kuna wale wanakuja mpaka county, kuna wale wanakuja mpaka national level. Kwa hivyo nimesema kwamba tayari tulikuwa tumeongea pale chini na wale viongozi wa mashinani, tumekuja kwa national executive, tutakuja kwa delegates. Delegates itakuwa sasa national delegates itakuwa na wabunge wote wameteuliwa, MCAs, wabunge na kila mtu atakuwa pale na wale wengine viongozi kutoka pale. Kwa hivyo wale wana represent interest za watu pale, lakini vile nimesema pia kazi inaanza ni sisi kurudi kule chini pia kuwaeleza. Unajua pia kiongozi lazima pia upeane mwongozo.
Naam.
Ndio sababu wewe ni kiongozi na wewe ni tofauti na wale watu unaoongoza.
Naam.
Lazima upeane mwelekeo. Sasa lazima turudi kule kuweza kueleza kwamba hatua hii imechukuliwa kwa sababu ya hii na hii na hii. Na sisi sio wa kwanza.
Naam.
Kumbuka kwamba okay.
Naam. Naomba ni kwa sababu muda umekwisha sana.
Yeah.
Unasemaje? Kwa maneno machache sana sana, sekunde chache sana sana.
Kwa maneno machache nilikuwa nasema kwamba unaona kwamba wakati ukiangalia historia ya Kenya, wakati mtu anaitwa Mzee Jomo Kenyatta, rais wa kwanza, alitoka KAU akaingia KADU akaunda serikali. Wakati ya Moi alitoka KANU, alitoka KADU akaingia KANU akaunda serikali. Wakati wa Mwai Kibaki alitoka DP akaunda NAK akaunda serikali.
Wakati wa Uhuru Kenyatta alitoka KANU, chama ya baba yake, akaingia TNA, akaunda serikali. Raila Odinga alitoka hiyo chama yake ilikuwa inaitwa NBK, akaunda ODM, ndio akapata National Outlook. Kwa hivyo ile nasema ni kwamba ni swala ambalo tumeangazia, ni swala ambalo tumeangalia na tumeona kwamba mahali tumeenda tunataka tuchangie sisi wote pamoja ili tuweze kuunda hii serikali pamoja.
Naam, shukrani sana gavana. Tutazidi kufuatilia matukio haya tuone yatakapofika kwa sababu uchaguzi ni mwaka ujao. Shukrani sana kwa muda wako na kwa yale yote ambayo umetueleza.
Asante.
Mtazamaji, tulikuwa tumeuliza, je, unadhani hatua ya New Ford Kenya kujiunga na JAP itasaidia Jubilee kuvutia kura za magharibi mwaka 2017? Kufikia sasa takriban kura 200 zimepigwa na asilimia 52 mnasema ndio na asilimia 48 mnasema la. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi nasema shukrani za dhati. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Leo tumeelekezwa na Okedi, wapiga picha, wanasa sauti, mafundi wa mitambo, kila mmoja, wanahabari wenzangu, nasema shukrani za dhati. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Na mpisha sasa Mashirima Kapombe kwa taarifa za KTN leo. Uwe na usiku mwema, kwaheri. Asante.
Akuije. Straight Palestina.
Leo ikiwa ni siku nyingine ambayo tunakutana kwenye taarifa hizi ni ingize tu nipatie na hapa. Ingize tu nipatie na hapa.